Miaka yangu 20 sikuona ujana wangu nimeulia raha zaidi, nilipata ni lawama. Leo nina chuki na huyu kwa sababu nilipokuwa mteja nilimuibia. Sasa leo nina chuki na huyu, nilivyo mteja nilifanya ubaya. Leo nina chuki na huyu, nilivyo mteja nilifanya hivi. Mpaka sasa hivi najaribu kutengeneza CV yangu kuisafisha kwa sababu nilivyoiharibu nilivyokuwa mteja. Nilivyokuwa mteja nilikuwa sitambui mimi kumpokonya mtu kitu. Mtu unaweza nipatia 100 tu, 100 ni pesa ngapi? Naenda dukani nagongesea, lakini nisirejee tena. Akili ya uteja, uteja akili zake ni kama mnyama. Sasa hii niko na akili za kibinadamu. Naelewa hichi nafanya ni kitu gani, naelewa hichi nafanya ni kitu gani. Pale nilikuwa sina akili ya nini, najiona naenda tu mambo nafanya tu, mambo yapita tu. Kwa hivyo nahusia young generation wenzangu ambao sahihi wanaanza, na waomba hii kitu si kizuri. Kila nikivuta na kuwa addiction inaniingia kwenye damu, kila nikivuta naingia kwenye damu, kila nikivuta naingia kwenye damu. Mzungu akaenda kwake, akirudi mimi niko sawa vile vile, navuta ajui. Akienda akirudi, kama ukimwi hujitokezi mwanzo, naweza kusaini navuta, nikimaliza naoga, narudi niko fresh, pesa niko nazo. Lakini sasa pale ukisha kuishiwa, ukisha kumalizikiwa, ndo utaanza kutembea bila viatu, utaanza kutembea nguo huzifui, utaanza kutembea kuoga uogi. Sasa ndo hapo hujitambui sasa. Sasa mzungu akaenda akaenda, hata nywele niko na rasta kubwa, rasta hata sizioshi nini, ananishika nywele, ananishika nini, ananiambia huyu jamaa kwa different, nikaona na 24/7 kitu iko hivi, 24/7 kitu kiko hivi. Mzungu akaanza kunisoma, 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 pia akapata watu waja kumwambia mume wako anatumia urembo fulani. Mzungu hakuamini, akaenda kwa akachukua wageni akaja nao. Akija nao ananipatia pesa nini, ananituma vitu namletea, lakini hapo hapo kuna vitu mahali fulani. Ana mzungu mwenyewe alikuwa daktari, ananipenda na alikuwa na malengo mingi. Tushaenda mpaka nyumbani kwa mama yangu, tumefanya mambo mingi, masista zangu, ndugu zangu wote watoke nyumbani. Lakini kuanzia aone mambo hayo, mzungu alipoenda ameenda mpaka sasa hivi mimi nimebaki peke yangu. Sasa hivi mimi namwomba msamaha kwa tunaongea kwa mitandao, naomba muomba msamaha, anaambia ukiamua kuacha tutakubali nije kukutembelea. Nishalala naye hii hoteli ya ambo inaitwa Manda Beach pale, tushatengeneza tenti pale tukalala pale. Hata juzi aliona kwenye ile akaniambia ile sehemu nimeiona kwenye internet ile ndo pale tukalala siku ile, nikamwambia.